Shalom kanisa. Taratibu. Shalom jamani. Mna amani? Nawapenda sana. Amen. Niko mbele zenu kwa ajili ya ushuhuda. Niseme nianze na ujumbe kwako alafu ndo nishuhudie. Tujifunze kusema Mungu nifanye jinsi unavyopenda niwe. Kuna wakati unaweza ukamkondemu mtu ukamuita majina yote unayoweza kumuita wewe, lakini ukawa unachelewa. Ila ukimwambia Mungu nifanye jinsi ambavyo unataka niwe, Mungu lazima atatenda tu. Mtumishi wa Mungu hapa anayeongoza shuhuda amezoea kusema, ni toka nafika POG, amezoea kusema tusizoee neema. Mpendwa, nataka niseme hivi, ukijifunza utii na unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu hakuachi ulivyo. Siku moja niliugua sana, nikahisi labda au kwa sababu nimeokoka ndio maana nimepigwa na shetani. Kwamba labda sijasimama vizuri na hivi na hivi. Nikawa nimelazwa hospitali moja. Nikampigia mtumishi hapa. Aliniambia neno moja, wewe una DNA ya damu ya Yesu. Lile neno lilikuwa jipya kwangu. Akaniambia wewe una DNA ya damu ya Yesu. Why are you falling sick? Kwani unaumwa? Akafoka kabisa. Ya sasa mtumishi, mimi naumwa, baada ya kuni encourage ananifokea. Inakuwaje? Lakini alikuwa hanifokei mimi, actually alikuwa anafokea ile roho iliyoko ndani yangu. Na baadaye akaniambia weka mkono kifuani tuombe. Nikaweka mkono kifuani, akaniombea kwenye simu. Sasa nilikuwa bado imani yangu haijakaa sawa. Unajua unaumwa ile, unaumwa ile. Daktari mwenyewe anakuambia huyu lazima alazwe sasa hivi, yani ndo muda ule ndo naenda kupewa kitanda, niko serious. Mtumishi ananiombea. Ikanipa tabu kidogo kuelewa, lakini nikaamini, nikaanza kukiri sasa. Yesu, hebu fanya vile unavyotaka mimi niwe. Kwamba nimeokoka au sijaokoka, kulala nitalala tu. Hii dunia nitaiacha tu.
Amen.
Whether I like or not. Lakini kwa nini nisife au nisilale katika wewe nikiamini kwamba hali ilikuwa mbaya, unajua mpaka macho mekundu hivi nahisi kama nini hiki kinatokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba samahani nimekukata kidogo, lakini that is what we call faith. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi tunafikiria kwamba imani haihusiki sana na mambo ya kufariki. Tunawazaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kujifunza kusema kwamba nifanye kama utakavyo, mapenzi yako yatimizwe, utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amenifurahisha neno moja kwamba hata kama nikifa basi unipokee. Sio kwamba nakufa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni DNA ya damu ya Yesu Kristo. Tena mimi ni kabila ya Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikutana tu na Mungu na namna hii, maana yake niko sisi kabila letu ni hili na damu yetu DNA ni damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Endelea mtumishi wa Mungu, endelea.
Amen. Sasa kizuri kilichotokea baada tu ya mtumishi kuniombea na kuniambia wewe una DNA ya damu ya Yesu, aliposema tu amina, nikabadilika. Nilipomwona daktari akasema mbona kama hali yake sio ya kulazwa.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Wakati napelekwa nilikuwa very serious na manesi wananisindikiza kwa daktari ili nipate kitanda nipumzishwe. Lakini baada ya daktari kuniona akasema mbona is not serious patient like that? Kwa nini mnamleta leta? Mbona haonekani kama serious patient hivyo? Baada ya muda hata mimi mwenyewe nikaanza kujiona hivi hapa nimefuata nini?
Makofi kwa Yesu jamani. Hallelujah. The moment you believe, it is that same moment you receive. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unapoamini, imani haichukui muda mrefu. Unapoamini tu hapo hapo inatokea. Ameendelea.
Basi namshukuru Mungu kwamba hapo nikawa nimepita. Sasa ikawa nimepatapata visafari hapa katikati vya kusafiri kidogo, na safari za mlimani zikawa zinakaribia kuisha. Siku moja dada aliniita Jumamosi. That day ilikuwa Jumapili. Nilipomuona akaniambia wewe njoo Jumamosi. Nilipokuja siku ya Jumamosi hakuniombea. Akaniambia tu, I see you have a greatest destiny. Lakini You're going through a lot, kiasi kwamba unahisi umeachwa, kiasi kwamba unahisi labda Mungu hayuko na wewe. Nataka nikwambie Mungu yuko na wewe than the way you think God is close to you. Alafu wakati unahisi kwamba upo kama peke yako, mimi kama Prophet Sanga nakupenda. Nikasikia machozi yanalengalenga hivi. Sikuelewa. Sikuelewa maana yake. Nikasikia kama machozi yanakuja hivi. Kuambiwa tunapendwa. Wapendwa, kuna maneno mengine tuliamisi, wengine duniani tulikuwa hatuyapati. Yeye tu kukuambia tu mtu kwamba I love you hivi, anakupenda, vitu hivi vilikuwa vipi?
Hallelujah.
Kwa sababu ya mapito tuliyokuwa tunapita. Kwa sababu ya mapito na tabia ambazo tulikuwa tunaziishi. Si rahisi sana kufikiri kwamba the way unavyoniona labda na smile niko good, lakini moyoni nilikuwa ni mnyama. Nishawahi kushuhudia hiki kitu, sitaki kushuhudia tena. Lakini nataka tu ujue kwamba kuna vitu fulani tulikuwa tunapitia kwenye maisha. Nimeanza na neno moja la kufikiri, nimesema kuna wakati mtu anaweza akaitwa majina yote, ukaanza kumkondemu yule mtu kwa kumtazama mtu, lakini kumbe Mungu ana makusudi na yule mtu kwa mapito anayopitia.
Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tukufu kwa Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Kwa nini nasema hivyo?
Asante.
Nimepitia vitu vingi, vitu vingi sana, maeneo mengi. Kuna wakati nilishuhudia nikasema labda sehemu fulani ya dunia na sehemu fulani ya maisha nimezijua kwa sababu ya mahusiano. Mimi nimepitia vitu vingi sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana, yani hata wa kike ambao ni vijana. Vijana mpo? Sio ukafikiri kwamba ndo umewini yani. Hivyo unavyo, hivyo. Tulipitia sisi. Lakini tukakutana na simba wa kabila ya Yuda, anaitwa Yesu.
Mpigieni Bwana Yesu makofi. Makofi kwa Bwana Yesu jamani, makofi.
Bas, this time nikawa natamani sana kwenda mlimani. Dadi akaniambia wewe mlimani usiandike jina. Sijui unaelewa maana ya utii mtumishi. Moyoni huku nikaanza kuugua, au kuna mali nimeharibu. Au mbona dadi kanizuia. Siku ya siku yeye aliniambia jina nitakuandika mimi na siku ya kwenda mlimani nitakwambia mimi. Siku ya siku nikaona mpaka ile tarehe 1 ile ambayo ilisema kwamba ni siku ya mwisho imefika, mimi sijaenda mlimani. Ikabidi sasa niende. Nikapanga foleni pale. Dadi uliniambia utaniandika jina na utaniambia siku ya kwenda, mbona hujaniambia mpaka siku imeisha? Akaniambia siku yako imefika, unaenda Jumapili.
Amen.
Sasa kilichotokea kule mlimani baada ya kuwa nimetii nilichoambiwa, kwa mara ya kwanza nimesikia Mungu akiongea na mimi.
Hallelujah, hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Nakumbuka kule mlimani alisimama akasema hichi kitu siwezi kukaa nacho.
Shalom. Hello. Hello. Naomba niseme kitu. Leo katika maombi Mungu ametufundisha vitu vingi sana. Ametusemesha vitu vingi pia. Na kwa sababu sijawahi kusikia sauti ya ndani, nafikiri mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya ndani kwamba.
Amen. Thank you, Jesus. Na kumsikia Mungu is so wonderful. Yaani ukimsikia Mungu akiongea wakati unaomba, kwa kweli utatamani kukaa hapo hapo, ukae tu hapo hapo usiondoke. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukimshangilia Bwana siku moja utamsikia Mungu na wewe. Ndio maana ya kushuhudia. Anapokuwa anashuhudia anaongea, anamwambia Bwana Yesu, I take it in the mighty name of Jesus. Ninapokea katika jina la Yesu. Ninapokea katika jina la Yesu. Unafurahi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikaa kimya namna hii basi unaendelea tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu endelea.
Amen. Kitu kikubwa nilichokuwa nikimwambia Mungu nikiwa mlimani, nimwambia Mungu, najua kwamba nimeacha vitu vingi sana, nilishashuhudiaga vitu vingi. Labda kwa kifupi, kwa wewe ambaye hujawahi kusikia, huwa napenda kufupisha ushuhuda huu kwa kusema hivi: vitu vyote unavyovijua wewe havifai duniani nimefanya, kasoro kusuka nywele na kuvaa heleni. Hivyo sijawahi kufanya.
Huo ni ujana.
Sijawahi kuweka heleni kwenye sikio langu, sijawahi kusuka nywele, lakini chochote unachokijua wewe cha uovu, cha ambacho hakifai unachokijua wewe, Wewe unachokijua hiki ni kibaya, hiki kiovu nimefanya. Kwa kifupi tu, lakini sikuwahi kuvaa. Ukitaka kujua watu manunda, unajua nunda? Nikisema nunda unajua maana yake? Mtu mshenzi, mkorofi wa ovyo ambaye hafai, nishawahi. Mtu anajua kupretend kuwa humble lakini is not, nimewahi. Karate, mimi ni karate professional, nimefanya. Tena nimepiga sana. Na nimeshafikisha polisi mara kadhaa lakini sijawahi kufungwa. Vyote viovu unavyojua wewe, nimevuta bange sana, nimesniff sana. Ili wanaofanya wajue. Uhuni ndo kabisa, ni da. Kile kipindi wakati nakuwa nimefanya sana. Kwa hiyo unayefanya leo nataka tu ni kuencourage kwamba you are in the wrong direction. Kwa sababu I have been there. You are wasting your time to an extent unaweza ukafika mahali ukaishia kufa ukapata magonjwa sio na maana. Mimi Mungu ameninusuru na hayo magonjwa. What about you? Labda ni kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu niwepo hapa. Ndio maana nasema kuna wakati unaweza ukaitwa majina mengi sana. Lakini by the time you are there, nataka nikushuhudie, nikutie moyo, wewe unaitwa majina mengi sasa. Mimi niliitwa mengi kuliko ya kwako. Lakini as I have turned back to Jesus, nilipomgeukia Yesu, hii ndio shuhuda nayokupa wewe leo unayepoteza muda.
Glory to God. Nipigie Bwana Yesu makofi.
And I'm so proud kwamba ilikuwa niitwe yale majina ili leo nisimame nikushuhudie. I'm so proud. Paulo akasema nitajisifia udhaifu wangu, nimeelewa maana yake.
Yes.
Naelewa maana yake kwa sababu sasa hivi ninajisifia ule udhaifu niliokuwa naupitia, kwa sababu ni shuhuda ambayo wewe uliyekaa unafanya inakutoa kule na kuleta huko kwa Yesu.
Yes.
Ninavyoongea, niliposhuka tu mlimani, tulipofika tu hapa siku ile ya Jumamosi, nilipopiga magoti nyumbani kwangu kumshukuru Mungu, Jumapili nikafika nikamkuta binti mmoja. Zamani zile alikuwa anavuta sana bange. Zamani zile alikuwa na, unajua wale mabinti ambao ni wana roho za kiume. Unafahamu? Ambaye mimi nilipita naye mapito fulani zamani zile. Jumapili alikuja, kama mnakumbuka, kuna dada mmoja akasema, yani nimeshapitiwa na wanaume mpaka nimeamua niokoke.
Tukufu kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Yule dada amekuwa ni rafiki yangu kwa miaka mingi zamani zile za ujinga. Na mtumishi ashaye kuniambia, na siku moja nikasimama hapa nikasema nimebadilisha sasa, badala ya kucheza karate na kupigana na watu, nitapigana na shetani kwa kuwaombea wale ambao nilipita nao zamani zile.
Amen.
Ilikuwa
Haleluya. Nikukatishe kidogo. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana hata Sauli alivuna maelfu kwa Ibilisi, lakini Bwana alipomuita akavuna mamilioni kwa ajili ya Kristo. Hata sasa leo mimi na wewe tunasoma Injili ya Paulo mtume kwa sababu Bwana alimbadilisha, akabadilisha watu kwenda kwa Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawasimamisha, wanakuwa wanapitia, lakini tunakosea mimi na wewe mtoto wa Mungu kuhukumu watu. Tunahukumu. Kwa hiyo hatoki kule kuja kwa Yesu mpaka amalize vile vitu ambavyo Mungu alitaka apitie. Kwa hiyo anasema alifanya vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho hakufanya. Kwa hiyo kama kuna mtoto wa Mungu umekaa mahali hapa una pretend, pretend. From now on acha kabisa kupretend. Be real. Uwe mkweli kumfuata Kristo. Haleluya. Uwe mkweli kumfuata nani? Kumfuata Kristo. Kwa sababu mambo yote haya ni yafanyaje? Ni ya kishamba. Wenzetu walishapitia, wamemaliza tayari. Why are you still there? Bwana Yesu asifiwe sana. Why are you still there kwenye uongo? Why are you still there? We are pretending, tunajificha jificha kwamba mimi ni mtoto wa Prophet Sanga. Are you that searching heart? Chunguza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza moyo wako. Ushuhuda huu ukufunue namna hii. Utengeneze vitu ndani ya moyo wako. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kama kuna mshamba namba moja, unajua vijana wengi tunajiona tuko na tunakwenda na wakati sana. I want somebody ambaye ataview, ambaye anasikia ajue. Yaani kama kuna mshamba namba moja ni mshamba ambaye hajamjua Yesu. Kama hujamjua Yesu na unajiona wewe ni mjanja, you are wasting time. You are a loser. Tulijiona wajanja those days, lakini tulinyooshwa na Mnazareti. Right now mimi ni mjanja kwa sababu nimeokoka. Amen.
Amen.
Anaijua kweli na kweli inaishi ndani yangu.
Na kweli ni Yesu mwenyewe. Kwanza namtukuza Mungu sana kwa sababu wakati naomba juu ya habari ya mapito niliyokuwa nikiyafanya zamani na kuwaombea vijana au watu ambao zamani zile walikuwa ni watu wa karibu na mimi kwa yale maovu nilikuwa nikiyafanya. It was like naongea tu na Mungu. Sikuweza kuamini kwamba serious hivi Mungu anasikia. Sasa nilivyokwenda mlimani ndo nikajua kumbe Mungu anasikia na anaongea.
Na yuko karibu sana.
Na yuko karibu sana na mimi kuliko ninavyofikiri.
Amen.
Na kunionyesha kwamba yuko karibu na mimi, akajibu moja kati ya maombi ambayo nilikuwa nikipiga magoti, nilikuwa namlilia sana Mungu juu ya vijana. Nilikuwa namlilia Mungu sana juu ya vijana. So najua nina deni mbele za Mungu la kuombea vijana na nitaendelea kuombea vijana, na vijana tumshike Kristo kwa kumaanisha wakati watu wanakutaja majina mengi, mtukuze Mungu kwa sababu iko sababu wewe kuitwa majina mengi.
Amen.
Mwisho wa siku utaelewa.
Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe.